Sasa hapa mimi nakuachia wewe, ukitaka unaweza ukaliita hili likawa geto la Mangwea kwa wale watu wa zamani sana, lakini kwa vijana sasa hivi unaweza kusema hata likawa geto la Sholo Mwamba. Hilo sio lengo langu. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba wewe unajenga na unahamia kwako, hata kama una bajeti ndogo, basi jenga kile ambacho wewe unastahili. Kwa mfano, wewe umepanga katika chumba chako ni single, kwa nini usitoke hapo katika kiwanja chako kile kule mwisho kabisa kwenye kona ukajenga kijumba chako hichi ambacho ni master na kila kitu kikawa fresh, kwa sababu baadaye ukawa na mipango thabiti ya kuweza kuendeleza kufanya ujenzi mkubwa mbele ya kiwanja chako. Sasa hii ni assignment kwako, na nimekuja kukuonesha kwamba ipo haja ya wewe kuhama hapo ambapo wewe umepanga na kujenga sehemu ambako unatakiwa kuishi na kuanzisha familia yako hapo. Sina maana ya kwamba kila aliyepanga anatakiwa kuhama na kwenda kwake, kwa sababu sio wote waliopanga hawana nyumba, my brother. Kuna wengine wamepanga lakini wana nyumba zao, kwa sababu zipo sababu maalum na za msingi zinaweza zikafanya wewe uende ukapange. Lakini wapo ambao wamepanga kwa ajili ya kuendelea kujitafuta, kutafuta maisha. Sasa hao ndio ambao mimi ninawazungumzia. Mnatakiwa kuhama hapo na kuanzisha miji yenu au kwenda kujenga nyumba zenu na kuhamia kwenu. Mwepuke dhana na adhama mnazozipata hapo ambako nyinyi mmepanga. Kajengo haka kana upana wa mita 6.3 na urefu ni mita 5.6, na ukiangalia ndani kuna chumba self ambacho ni chumba na choo chake, lakini pia kuna jiko kama extra kwa wale ambao najua lazima upike, of course. Sio lazima wewe unaenda kununua chakula huko mitaani, unatakiwa upike. Kwa hiyo na kijengo kama hichi hapa kipo complete, na ni kijengo fulani hivi ambacho kama utatumia tofali za blocks utatumia tofali 400 peke yake, ikiwa tofali za kuchoma utatumia tofali 1500 peke yake. Na kumbuka jengo hili hapa huwa hatutoi makadirio ya gharama za ujenzi, kwa sababu gharama za ujenzi almost huwa hazifanani. Kwa hiyo kila mtu anajenga kwa gharama yake kutokana na anajenga wapi na atatumia akina nani kujenga, kwa sababu ukiangalia hata details zinazotumika kwenye msingi, tofali zilizozitaja zinatofautiana kabisa na idadi ya tofali za msingi, kwa sababu tofali za msingi zinategemeana na shape ya kiwanja, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye eneo husika. Vile vile utatumia jumla ya bati za futi 10. Bati za futi 10 zitatumika bati 8 peke yake. Bati 8 peke yake za futi 10 zitatumika kuwezeka jengo hili hapa, ukijumlisha na mbao zako za kenchi, ukiwa na mbao zako za kenchi 12 za futi 10 pia. Sawa, mbao zako za kenchi futi 12 za futi 10 pia zinatosha kabisa kwenye ujenzi wa jengo hili hapa. Ni kijengo fulani hivi simple ambacho kinakulazimu wewe ambaye umepanga sasa hivi kwenye chumba chako single katika kile kiwanja chako, basi jenga haka mwisho kule, uhamia hapo. Baada ya hapo ujipange kutengeneza ile nyumba ambayo umekuwa ukiwaza ni nyumba ya ndoto yako. Nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata video nyingi ambazo tuendelee kuziweka katika mtandao huo. Kumbuka videos tofauti tofauti zinawekwa kila siku. Kwa hiyo unapokuwa umesubscribe unapata wasaa wa kuzitazama video hizo wa kwanza. Yaani mapema sana wewe unakuwa unapata notification kwamba kuna video imewekwa. Kwa hiyo unapokuwa unazitazama zinakupa upeo mkubwa sana wa kuendelea kufahamu na kujua zaidi kutokana na ramani nyingi zinaendelea kuwekwa huku. Kwa hiyo siku ambako utaamua sasa uanze ujenzi, utakuwa tayari na upeo mkubwa na unafahamu mengi zaidi kutokana na ramani ambazo tunakuwa tunaziweka huko na ramani ambazo unakuwa unapata wasaa wa kuzitazama huko. Niwakumbushe tu ya kwamba tunapatikana mitandao yote, napo pia hakikisha unatufollow. Muhimu zaidi, subscribe katika YouTube channel yetu. Hii ni Roof Plan na maji yanamwagika moja kwa moja nyuma. Karibuni sana.